Siku nyingine tena kwenye session ya Champion ambapo unajua story ambazo nakuwa napiga na watu katika session hii ama segment hii ni wale ambao wanatia hamasa katika vitu vingi sana vya maisha, kazi na vitu vingine. Leo nipo na dada anaitwa Masuma Somji. Tajitahidi kuongea Kiswahili lakini sometime kama kuna neno litamshinda napiga na Kiingereza kidogo. Kwa hiyo mtatuzoea kwa hivyo, au sio? Bila shaka mtatusamehe. Masuma, mambo vipi?
Poa tu.
Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante. Asante sana.
Okay. So mara ya kwanza wakati tunawasiliana nilikuwa sielewi, nasema okay, huyu dada Masuma amewasiliana na mimi, naona kama anafanya movement fulani. Tukashindwa kuelewana mwanzoni, lakini baadaye tena ukaja na umekuja katika wakati sahihi. Nimekuambia kwamba kuna hii radio show, Meza ya Washindi, ambayo of course wewe tayari ni mshindi kwa kile ambacho umekipitia.
Ndio.
Kwa hiyo tutakachokiongea na Masuma leo hapa, amepitia kile kitu ambacho kinawakumba watu wengi, lakini wakati mwingine labda hawajui kinaitwaje ama hawajui hali hiyo inatokana na nini, lakini ni katika hii jamii yetu kwa kweli hili tatizo ambalo linaitwa depression, sisi tunaliita kisonona kwa Kiswahili, lakini ni tatizo la afya ya akili, mental illness, ambao huwasumbua watu wengi sana. Unakuwa hauna furaha na inatokana na labda msiba, maisha, ugonjwa na vitu vingi. Sababu ni nyingi sana za kupata depression. Na yeye alipitia hiyo hali, ilikuwa ngumu sana. Amesema atatueleza kwa ufupi ilikuwaje na jinsi gani ambavyo aliweza kutoka huko, kwa sababu sasa hivi unamuona anaweza kusmile. Sababu unavyojua ukiwa depressed ni kama unavyokuwa unakuwa na huzuni, umefiwa na mama, lakini imagine au umefiwa na mzazi au mtu wako wa karibu, unapata huzuni fulani inaisha, lakini sasa ukiwa depressed ndio maisha yako.
You take it a lot of months further.
Yes.
Kwamba the upset days unakuwa unaona huzuni siku nyingi, labda inaendelea kwa months, years, mwaka nzima imepitia bado we unaona ile huzuni.
Yeah. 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 Yani inakuwa kama ndo maisha yako, lakini sio sawa wewe uweze kuona huzuni muda wote.
Ndio.
Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo hali kikweli ni tatizo. Haya Masuma, tueleze kwa ufupi tatizo lako lilitokana na nini? Depression nini hasa kilisababisha?
Asante sana kuniita hapo.
Yeah.
Yeah, so mimi nime go through a few things in life kwamba imejisababisha kwamba hii depression itoke.
Okay.
I think nilivyogundua kwanza nilikuwa sijui kwamba hii ni depression.
Yes.
Initially naona siku zote nalia tu, sitaki kuonana na watu, nalala sana, sitaki kukula, I started losing weight.
Yeah.
Na sitaki kuongea na mtu chochote. Sitaki kwenda kazini. Kama naenda kazini naenda kama robot, nafanya kazi natoka.
Haufurahi kama zamani.
Sina furaha yoyote.
Yeah.
Okay, so hii imetokea kwa sababu nilikuwa kwenye very difficult marriage. Nilikuwa kwenye ndoa ilikuwa difficult kwamba tulikuwa, wow, I'm finding it a little difficult to explain. Lakini
Unaweza kusema Kiingereza hapo then nitafafanua mimi. Ehe.
ilikuwa mentally na emotionally very difficult.
Okay.
Nasema ilikuwa mentally na emotionally draining au you use the word wow, abusive, right?
Abusive au? Kulikuwa kuna labda mumeo alikuwa na kuumiza kihisia na kiakili pia, lakini kimwili vipigo labda ilikuwepo pia.
Yes. Yes, I think ile ndo ilikuwa end point kwamba yeah, kwamba sasa nimeona siwezi hiyo tena.
Oh, mwishoni sasa. Ehe.
Ilivyoanzia ilikuwa difficult sana na ilikuwa mentally very difficult na emotionally very difficult, lakini ilivyofika physical ndo nimeamua sasa hii siwezi tena.
Yeah. Yeah. Okay.
Na nilikuwa kwamba namwogopa, hata kama akifika nyumbani sitaki kukaa mchumba hiyo moja kwa sababu yeah.
Na yeye unamkimbia, unamkwepa.
Na ndani namwogopa.
Oh.
And that was, I think, the most difficult part for me. So I thought hii siwezi kabisa, naiacha na nakimbia naondoka.
Okay. Okay.
Na hii imelead kwamba alikuwa I think alikuwa ameshock kwamba nimetoka.
Oh, hakutegemea.
Hakutegemea kabisa.
Okay.
So imeenda vile kwamba Kunipata tena, alitumia watoto as a weapon.
Oh. Okay.
Na hivi nilikuwa nimewekwa mbali na watoto wangu.
Oh.
Ndo nimeanza kuingia kwenye depression.
Okay.
Na nilivyokuwa na go through hizi vitu, nilikuwa shuleni, nilikuwa nafundisha watoto wadogo. So kila siku naenda kazini na nakaa na watoto, nacheza na watoto na nalia mimi. Kwa sababu naona mimi nampa love watoto wengine, lakini wa kwangu siwezi kuwapa.
Wewe mwenyewe ndo unalia tena. Wa kwako wewe hauko nao. Oh, ulikuwa unalia mbele ya watoto, unashangaa.
So many times.
Oh.
So many times. Au nakimbia washroom nalia, au hata wakini hug na wakiniambia "Teacher Masuma," na mi naanza kulia.
Oh.
It was very difficult for me.
Okay.
Na saa ile nilikuwa sijui kwamba hii ni depression.
Kitu gani? Haya maisha mapya ni ya nini? Lakini ulikuwa hujui.
Yeah. So nimeamua kuacha kufundisha.
Okay.
Nilikuwa naipenda sana until today. Kama nikipewa kazi ya teaching, naipenda sana na enjoy sana, lakini niliacha kwa sababu naona sioni furaha pale, naona na miss watoto wangu sana, ndo nimeacha kazi.
Una enjoy. Okay. Yeah. Okay.
But obviously sijajua kwamba nipo depression na hii inaweza kutreat. Nilikuwa najua basi sipati furaha, naondoka hapo. Yeah, so that was the reasons why.
Kwa hiyo wakati uko ndani na mumeo, ulianza kuwa depressed ndani ama baada ya kuachana naye na watoto wako kwa miss? Mle wakati ya ile ndoa, maisha ya ndoa, ulikuwa unahisi ni kawaida tu? Ulikuwa depressed pia ndani ya ndoa?
Siwezi ku pinpoint.
Yeah.
Najua nilikuwa sipo happy, lakini sijakuwa mbaya kama hivyo.
Yeah, okay. Okay, baada.
Hii I think the most trigger was kukaa mbali na watoto wangu.
Oh.
Yeah, that was like my biggest trigger kwamba siwezi kuona watoto na like siwezi kuendelea na maisha.
Sasa ulishindwaje nini kilitokea kikakufanya ushindwe kuwaona watoto? Alikutenga vipi ama kulikuwa kuna mambo ya kisheria au nini? Kwa nini ulishindwa kuwaona watoto?
So most of the time, same thing, ilikuwa very mental na emotional manipulation. Watu unajua manipulators wanaweza kufanya kwamba wanakuonyesha wewe ndo kwenye mistake, lakini ndo wao wanafanya vile.
Okay.
So wana change situation nzima, wanasema mi sina tabu waone watoto, lakini watoto hawataki kuwaona, au yeye ndo mwenyewe hataki. Nimeshamwambia njoo tena, njoo rudi tena nyumbani.
Muendelee kuwa na mke na mume.
Aha, na utakaa na watoto, kwani nimekataza? So ilikuwa a very emotional manipulation, unajua.
Okay.
Only if you come back, ukirudi ndo utaona watoto.
Oh.
Yeah.
Na wewe hukutaka kurudi kwa sababu ulikuwa umechoka.
Yes, kabisa.
Oh. Na mara nyingi sana tunavyofahamu depression ni kwamba of course utakosa raha, utakuwa hauna amani, unajitenga, hutaki kuongea na watu, unajifungia. Lakini kikubwa huwa ni suicidal thoughts, kufikiria kujiua, kufanyaje. Ilikuwa imefika huko pia kwako?
Yes. Nimewahi kula madawa, lakini next day I'm awake, so I did not know.
Okay.
I think unajua sisi tunaona dawa yoyote tutakula na hatuta,
Yeah. Okay.
lakini zile zinatuletea side effects tu.
Okay.
Huwezi kufa vile.
Uh-huh.
Also kwamba nilifika time moja nilikuwa naona blank, sioni, sihisi kitu chochote. So to feel something nilikuwa najiburn na candles.
Oh.
So I used to burn myself anywhere just so that naweza ku feel pain, naweza kulia ndo itoke
Okay. Ulikuwa una ganzi nam kabisa.
completely.
Okay.
And I think ile pia ilikuwa like a turning point kwamba nilikuwa nataka kujiua, lakini nilikuwa sijui vipi nijiue.
Okay.
So I realized kwamba kama siwezi na nimeona kwamba sina ile courage kujiua. So nimeona kwamba kama siwezi kujiua, siwezi Live hivi.
Okay.
Itabidi nisimame, nirudi tena, niweze kuona maisha. Kwa sababu either nijiue, nimalize hapo hapo, au nisimame tena.
Okay. Okay. Yeah.
Like there is no way I'm going to stay wapi nipo.
Okay. Sasa so kwa hiyo hali ambao watu wengi wanapitia, wengine wanajikuta wanakuwa walevi, wengine wanafikiri wamerogwa, wamefanya, lakini wengine wanatumia makanisa ama misikiti ama wana spiritual zaidi, kwenda kanisani kusali, kufanyaje, na wengi imewasaidia pia, wanapata nafuu, wanakuwa na furaha tena. Wewe uliwezaje kutoka kwenye hilo dimbwi baya kabisa la depression?
I think it's not a good thing.
Yeah.
Lakini I think that mimi ilivyonisaidia at that point in time, sio kama ilinitoa kwenye depression, lakini I think ilifanya iwe itulie kidogo, because after a few years imeirudi tena.
Yeah. Yeah.
Lakini saa ile nilikuwa najisikia kwamba I have gone through so much na nimeonewa na mumewe na nini nini, so much. Nilikuwa najifanyia self pity. Ndo maana ilikuwa inaleta suicidal thoughts zaidi.
Okay.
So nimeamua na nilipewa kitabu moja, nilikuwa na read on a very inspirational woman from the war of Afghanistan.
Okay.
So naona nime read the way ametoka pale na ame change situation yake, ame change life yake, na alikuwa kwenye war.
Yeah.
It was difficult and almost impossible to get out of there.
Okay.
Lakini she managed to do something out of her life. She managed to help others, she managed to help herself, she managed to help her family. Na nilikuwa naona kwamba kama yeye anaweza kufanya, mimi I don't know, najisikia vipi kwamba she's gone through so much, na mimi nasema nime like I've gone through so much.
Yeah.
Like I used to tell myself, "Grow up, Masuma." Like hata hii sio problem, problem ni wao.
Yaani yeye amepitia mazito zaidi ukilinganisha na ya kwako.
Ndio.
Kwa hiyo kidogo inakupa moyo kama yeye aliweza kupitia hayo na sasa hivi yuko fine, kwa nini nisiwe mimi, si ndio?
Ndio. But sasa hivi najua zaidi habari ya depression na mi naona kwamba hamna problems ya mtu iwe ndogo au iwe kubwa.
Okay. Kweli kweli, kila mmoja na uzito wake anavyoichukulia.
Ndio, na inaweza kuwa problem kidogo sana, lakini inakupeleka vibaya sana, na inakuwa mtu anakuwa na problem nyingi sana, lakini haipeleki vibaya.
Kweli. Yes. Kweli kweli.
So I don't think problem ni kwamba uzito wa problem. Problem ni kwamba unaichukulia vipi, na ile ni important sana kwamba sisi tujue kwamba problem ya mtu huwezi kumwambia we una problem gani bwana, watu wanayo problem zaidi.
Ehe, kabisa, you're right.
Everybody has their own weight of problems. Wapi vipi wanayochukulia, vipi ina affect na vipi maybe walikuwa utotoni imemaffect nini we hujui, na kitu kingine ina trigger hiyo inaweza kumaffect zaidi.
Okay.
So yeah, problems can never be small or big.
Oh yeah.
Problems are problems. It needs to be dealt with.
Nimependa sana nilichokisema kwa sababu mara nyingi sana watu napuuzia kwamba wewe tatizo gani hili bana, angalia mwenzio alikopitia, lakini kumbe kila mmoja na namna anabeba tatizo lake. Kwa hiyo usilinganishe matatizo na kila mmoja ameumbwa tofauti.
Yes.
Hiyo nilikuwa siifikiriagi mimi, asante kwa kuniwekea kichwani. Lakini umenieleza kwamba uliamua kuchukua safari ndefu sana kuzunguka dunia na unahisi kwamba ilikuwa ni moja kati ya therapy pia imekusaidia.
Yes.
Hebu tueleze kuhusiana na hiyo safari na ulienda wapi?
Okay, so hii safari ilianzia kwamba mimi nilitaka spirituality, ni increase spirituality.
Okay.
Na nilisikia sana kuhusu meditation na yoga na inner self na spirituality ya mwenyewe inside you. Watu wengi wanasema God lives in you.
Okay.
So if you want to see God, Bring God goodness in you. You know, that's where God comes from. Na nilikuwa naifuatilia mambo ya meditation sana. Nilienda mara moja India kujifunza hiyo meditation, na nilikuwa na practice meditation hapa, so ilinipa strength na calmness nyingi sana. So niliamua ku pack my bags na nimeenda kwenye meditation center moja, na nimeamua nitakaa hapa and I quit my job.
Oh.
I gave up my house. Nimeuza vitu zangu zote.
I see.
Nimetoa vitu zangu zote, nguo, nini, everything. I just went with a backpack. And that was all that I had on me.
Okay.
And yeah, I went there and I did not enjoy it.
Oh.
Sijapenda kabisa.
Okay.
Niliamua kwamba nitakaa miezi 3. Kwenye wiki 2 nimekimbia. So of course at that point of time nilikuwa naona nitafanya nini sasa, you know, I don't know what to do, I don't know where to go.
Huko nyumbani umeshauza kila kitu, yani sasa unaenda wapi?
Yeah. Ndo I think ndo imeanza kwamba now I want to go around, I want to see, I want to experience this place.
Okay.
I was out for 16 months, mwezi 16 nilikuwa nje.
Unazunguka tu wewe, unatanga na njia.
Yes. Mwezi nyingi sana nilikuwa India.
Okay.
Nimefanya kazi Kashmir. Wapi they say it's a war zone or a conflict based area.
Okay.
Nimefanya kazi NGO pale. Kwa sababu I know kusurvive miezi hii zote itabidi nipate kazi kidogo ni survive kidogo.
Kweli inabidi uingize something, ingize pesa.
Kwa sababu siwezi kusurvive kama nataka kukaa Na sijaenda na hela nyingi kwa sababu nilikuwa nadhani nitakaa kwenye ile meditation center.
Kweli. Kuna kila kitu kama shule fulani, si ndio?
Ni kila kitu. Sasa nimekimbia, nitafanya nini? Nitaenda wapi? So nimetafuta kazi, nimeenda kukaa Kashmir for 3.5 months. Nilienda Nepal, nimeenda Thailand, Vietnam, Cambodia. Nilirudi tena India, nimekaa, nimefanya kazi Delhi pale.
Okay.
So alafu nilienda Sri Lanka. Visa imeniishia, nimeenda Sri Lanka kuchukua visa nyingine. Nimerudi tena India. Yeah, after that South Africa, Kenya na nimerudi tena. I think all in all nilienda 8 countries na about 50 cities, minus all the villages that I went to.
I see. Nchi 8 na majiji ama miji kama 50.
Yeah.
Okay. Safari ya miezi 16 haikuwa rahisi hiyo, lakini ndio wote watoto wako ulikuwa na wazaji kuwa mbali na watoto? Kuna muda ulikuwa unasahau kidogo?
Of course, kwamba hiyo uwazo watoto inakaa all the time.
Yes.
Initially nilivyoenda nikiwaona watu nilikuwa na pretend kwamba nipo single, nipo alone, nipo hii, you know, like because easily I could go away with that.
Yeah.
Yeah. Watu walikuwa wananiona mimi ni young na nilikuwa na I would never stop them from thinking that, you know.
Okay.
And sijakuwa sijakuwa naji what explain kwamba mimi ni nani au nimetokea wapi au mimi mama wa watoto.
Okay.
Nilikuwa siongei. Okay. Nilikuwa naona kwamba nitakuwa judged au nini, because that's what I came from here. Hapa nilikuwa nakuwa judged sana. Lakini I realized hii ni truth yangu.
Okay.
Na siwezi, in fact I did not feel good about not telling people. And then I decided that this is me. And then it was very, like, very easy. I would say, yes, I was divorced. I have 2 children. I'm a mother. In fact, alafu imekuwa, I think, joke kwamba mimi watu wananiona mimi mdogo, lakini mimi ni mama hapo.
Okay.
Yeah. So you need to listen to me.
Okay.
So yeah, I'm very proud of being a mother.
Okay, yeah.
And Yeah.
you should.
And while whatever I have gone through, but I think that my love for my children will never go down.
Yes.
Wow. Ilikusaidia kwa kiasi gani sasa hii safari na hatimaye umerudi? Kwanza umerudi lini?
Nimerudi last year September. Yeah. So nilitokea the last to last 2018, nilienda May. Ndo nimerudi last year September. Yeah. So I think initially nilikuwa na plan nitaenda nitaifunza vitu vingi pale. But the biggest thing I have learned is about myself. You know, how I react to people, what kind of people I like to talk to, what kind I don't, how I react in situations, au napenda kufanya nini, sipendi kufanya nini. I think nime live life kwenye hizi. Na pia nimejua kwamba ukienda pahali popote, lakini problems yako ni hapa. Huwezi kuziachia.
Kweli.
Huwezi, kama nimetoka Dar es Salaam na nimeenda India, problem siwezi kuachia Dar es Salaam.
Unahama nazo, unasafiri nazo popote uendapo.
Unasafiri nazo.
Kweli.
Na naijua kwamba nilivyorudi tena ilini strike tena. Na nilikuwa in a very bad space initially, kwamba nilivyokuja nilikuwa kwamba kwa sababu problems yangu nilikuwa brush under the carpet. Unajua sitaki kuideal nayo, sitaki kuongea nayo. Nilikuwa na brush under the carpet, although I have become a very strong person. Kwamba different problems zinakuja especially when you're traveling alone. Upo peke yako, hujui pahali popote unaenda, hujui mtu yoyote unaenda, you learn nani unaweza kumtrust, nani huwezi. Unajua instinct yako inakuambia nini, unaanza kuisikia, unaanza kujua kwamba hii ni dangerous for me au hii itanichukua kwenye adventure nyingine. You come to learn, sometimes you also make mistakes. Na nakumbuka nilienda with these guys in the jungle nini, alafu nilikuwa nafikiria what the hell am I doing hapo?
Oh, yeah.
Nimekimbia. But yeah, you learn from all those experiences, like, okay, hapo itabidi niwe safe kidogo.
Of course.
So of course nimelearn vitu nyingi. Na pia nimelearn kwamba mimi naiweza vitu nyingi. Nilikuwa naona kwamba self esteem yangu kwa sababu ya kutoka kwenye ndoa hii, nilikuwa self esteem imeishuka sana
Kujiamini kabisa.
kabisa. Na nilikuwa naona kwamba bila help siwezi kufanya kitu chochote, bila hii siwezi, bila hela, bila hii. Lakini nimeenda like I went all around these places without needing so much money, with making people's connections, with finding families, finding friends. Watu mpaka sasa hivi wananipigia simu, wananiambia lini unarudi tena, njoo nyumbani.
Okay.
So of course this is a lot of things that I learned through traveling. Na I think that hizi lesson nitazitumia kwenye vipi nitadeal na mwenyewe kwenye depression na nini hiyo problem zangu.
Yeah.
When I bring it down to more of a emotional being of mine.
Okay. Mara nyingi sana watu wenye matatizo kama haya huwa hawaongei, hawazungumzi. Ni kitu ambacho kinawaumiza wao wenyewe. Labda mtu mwingine anaweza tu akagundua mbona hana furaha, na labda yeye ndo atamwambia au atamwambia watu wachache, lakini wewe umekuwa jasiri, unaongea na unajiamini kuongea tatizo lako, kwa sababu huwa kuna stigma kama watu wanaona hii ni tatizo ambalo sio sahihi kulisema.
Ndio.
Imekusaidiaje wewe kuwa muwazi, kuwa open kulizungumzia hili tatizo?
Kwanza kuongea inatoa hiyo stigma.
Okay.
When you talk, maybe watu wawili wataona huyu vipi, labda mchizi nini nini.
Yeah.
Lakini watu watano wengine wataona kwamba mi pia naona na go through hivi. Ana connect.
Yes.
Na hii ukisema kitu, wale wanaopata connection wanaona kwamba sio wrong kuongea.
Yeah.
Na ukiongea Especially kwa familia, kwa friends nini, wataweza kukusaidia. Kama hutaongea, mtu hajui nini unachoendelea. Kitu nyingine muhimu sana ni take help. Sasa hivi mimi namuona therapist. Na mimi sioni aibu chochote kusema mi naona therapist.
Okay.
I am very happy na while I'm not going through depression right now. Na depressive episodes sometimes, lakini wote tunayo sometimes, tunaona low.
Yeah. Sometime kweli ni maisha yetu kila siku.
Yeah. Yes. I think mimi ni very emotional, ndio maana kama low yangu ni low sana.
Aha.
Naenda low sana. Lakini next day utaniona nipo fine, nacheka, nacheza nini, everything.
Yeah, unacheka.
So I have no shame kwamba sina aibu chochote kusema mimi namuona therapist. Na therapist ananisaidia nijigundue mwenyewe vipi ni solve issues zangu.
Okay. Okay.
Haimaanishi kwamba utaenda therapist atakuandikia nini madawa na nini. It is more about how you find your own answers au vipi unaweza ku control your mind. Unafikiriaje kitu na how you can change that thinking kwamba uifikirie positive.
Okay.
Yeah.
Wow. Kwa hiyo sasa hivi Masuma unafanya nini?
Mimi sasa hivi nafanya kazi as an interior designer furniture na Dolson Interiors, na pengine every Sunday naenda town wapi, ni msikitini pale nafundisha watoto, street children.
Aha. Okay. Oh.
Tulianzia tulikuwa watoto wanne tu, sasa hivi at least 12, 15 wanakuja. I feel like, okay, I should not be sitting on the streets now, I should find a space to sit. So yeah, na kila Jumapili nafanya hivyo. Pia nafanya meditation classes nyumbani every week. So nafundisha watu.
Unafundisha watu? Umeiva nawe. Your experience ya wiki 2 ilikufundisha kitu ulipokimbia kule.
I swear imenifundisha. But the most thing that imenifundisha kwamba listen to your instincts.
Aha.
Kama unaona kitu, I don't know, unaona kitu hapa sio sawa, sio vizuri, haiendi na wewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Just leave.
Okay.
Just leave. You cannot force yourself to do something that you just feel uncomfortable about.
Okay.
So, yes.
Wow. Masuma amepambana na ndo hivyo amejigundua yeye mwenyewe vizuri. Sasa hivi ameweza kuishi na hili tatizo na anaweza kukabiliana nalo, au sio? Nachotaka kujua kingine ni kwamba sasa hivi vipi na watoto wako, unawaona walau?
Napigia simu, but it's a difficult situation.
Oh, bado.
Yes. So it's a difficult situation.
Okay.
When it gets better, I will tell you.
Oh yeah. Yeah. Tuishie hapo na kushukuru sana Masuma kwa kuwa hapa nasi. Labda mtu anakupataje? Kwa mfano unaweza pia ukawa unatoa, labda mtu ana tatizo na kufuata kwenye mitandao ya kijamii, una muda pia kuongea naye watu wa aina hiyo?
Sure.
Unakaribisha pia watu wa aina hiyo?
100%.
Aha.
Ndio maana nafanya meditation classes. Kwa meditation classes nawasaidia watu waweze kupata calm na waweze ku work on themselves.
Okay.
Most of the time hizi meditation classes nayofanya, nataka watu waweze kufanya meditation wenyewe, wasikuwe dependent on somebody. So ndio maana meditation classes zangu zinakuwa very very self involved. Sio like it's not guided meditation, it's mostly self involved, lakini nawa guide watu walioanza. Lakini of course naweza kuni contact Instagram.
Okay.
It's Masuma_Somji.
Hiyo Somji inaandikwaje?
Somji.
Okay. Inaandikwa kawaida tu, Masuma_Somji.
Yes.
Yes, yupo kule. Kama unataka kuwasiliana naye, unahisi una hiyo shida, unaweza ukapata ushauri. Amepitia mengi, ashajifunza. Nadhani anaweza akakupa ushauri mzuri sana wa jinsi ambavyo kuishi katika haya maisha. Kila laheri Masuma katika kinachoendelea. Uendelee kuwa na furaha, uendelee kutabasamu, na ukipata muda urudi tena kule wanakokuita, maana uliwapa furaha bila shaka ulikoenda, ndio maana wanakukumbuka bado.
Yeah, I hope so. Na asante sana kuniwa.
I see. Okay. Na wewe pia nakushukuru sana. Leo ndo alikuwa champion wetu huyu, anaitwa Masuma Somji. Instagram Masuma_Somji. Amekukaribisha pia kama unataka kushare naye vitu, na yeye anaweza kushauri vitu vingi sana. Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa interview hii.